Karibu sana na Mungu akubariki mama.
Amen.
Lakatoshe bradia baha zekata lamazo bradia. Endelea kulike wale ambao mna follow, endelea kulike. Nimewambia hizi siku ni kutoa unabii tu, maratush, ma deliverance, maombi na ministry ya uponyaji. Maana hiyo ndio Mungu alinipa. Mungu alinipatia neema ya kutenda miujiza, unabii, uponyaji na kuhubiri neno lake. Sijapatiwa neema ya ushauri. Ndio maana watu wengine huwa wananishangaa, wanaona huyu kijana anakaa kama mwanajeshi.
Mm.
Sijapewa hiyo neema. Kuna watumishi ambao wamepatiwa neema ya ushauri, anaweza akakusikiza A mpaka Z. Ukija kwangu mimi nitakwambia nyamaza, amka, twende, twende, twende tumpokonye, twende tumpokonye shetani, twende.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Karibu sana mama, wacha niweze kuzungumza na wewe. Makasubaradia pekaskope eka melida baha zobrede kayanto parakasibradia baha metushke paalada baha zobredelemando likabaha. My God, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya, nimeona ipo sababu ya wewe kuomba kupigana na roho ambalo linakuwa kwamba linafanya mtu anakuwa mtumwa wa alcohol. Sasa sijui ni nani huyu ambaye unamfahamu ambaye unahuzunika kwa sababu ya yeye kukuwa mtumwa wa alcohol excessive.
Ndugu yangu, two of my,
Eh, ni kama ambaye ako addicted in a way that hafikirii kwingine, ni hapo hapo, imekuwa ni obsession, yani ni kifungo hicho
ndio.
eh,
Yes. Ndugu zangu wawili.
ambapo im, eh, eh, ambapo hiyo yani ni kitu ambayo inaharibu reputation.
Mm.
Mtu anaweza akakuwa kwenye kazi ya kifahari lakini ikawa bado hakuna impact, yani CV inachafuka tu because of that thing, na sio kwamba yule aliye hapo kwa hivyo viatu anavipenda, vyenyewe vinamfinya.
Mm. Ni kweli. Mm.
Haleluya!
Amen.
Naomba kwa jina la Yesu hao wakombolewe kupitia wewe kuchukua imani, na hilo roho ambalo limekuwa likikamata bloodline pia liachilie bloodline in the name of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Baba, nakushukuru, naomba Bwana uzidi kutenda metokapaha zelabarakasubaradia mentoskepa sekosha lavradia maha mentoskepreda livragadia.
Mm. Yes. Mm.
Baba, zungumuza kwa niaba ya mwanao Yesu, ninakuomba uzungumuze.
Amen.
My God, my God, my God, my God.
Mm.
Thank you Jesus.
Amen.
Nikikuangalia katika ulimwengu wa kiroho ninaona pana safari mbele yako ya wewe kusafiri kutumia ndege.
Mm. Amen.
I don't know about this. Hebu nielezee kuhusiana na hii. Maybe it is something you've been planning or maybe it is a yes.
Wow. Yes. Yes. I have applied for a visa and naamini Mungu anifungulie mlango.
Na si amefungua.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Unajua unabii ukishatoka huwa jambo lishapigwa muhuri na Mungu.
Amen. Amen.
So ukisikia nabii anakuambia kwamba naona ukiwa unapaa na ndege, already it is done.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila pia in the realms of the spirit, malaika wa Mungu ananionyesha condition ya headache.
Mm.
Sasa hebu tuongee kuhusu hili jambo. Ni wewe pengine ama ni mtu mwingine wa karibu ambaye anasumbuka na headache?
Headache. Nilikuwanga na hiyo shida ya headache. Nilikuwa na hiyo shida ya headache.
Mm,
Ingawaje for some time sahii sijasikia sana, lakini imekuwa na hiyo shida kwa muda.
okay,
Mm.
hakuna shida.
Amen.
Mungu anaweza.